Kweli kwa uhakika tumo katika dunia yenye watu wengi wazuri, lakini wachache wameamua kugeuza dunia hii kuwa mbaya kwa matukio mabaya yanayoendelea kutokea. Na hiki ni kisa ambacho nimekuletea wewe mtazamaji wa Junior TV Online, ambacho kina hadithi yenye ukakasi, lakini pia hadithi yenye majonzi mengi zaidi yanayohusiana na binti ambaye alipitia magumu mengi, alipitia wakati mgumu katika maisha yake, na hayo yote yametokana tu kwa kuwa amekataa kukubali kile alichofundishwa. Aidha, amekataa kukubali kuendeleza kile alichokifundishwa na watu wenye nia mbaya na dunia yetu. Mimi ni Adani kutokea Junior TV Online, na kama ulikuwa bado hujasub kwenye TV yetu, usisite kusubscribe kwa ajili ya kupata mambo yanayoendelea hapa nyumbani. Yaani hapa TV yetu hii hapa napaita tena ni nyumbani kwetu. Karibu wewe uwe mwanafamilia wetu kwa kusabu, lakini pia unaweza kulike, kushare na kucomment ili usikose kile kinachopita hapa. Dada, habari?
Nzuri.
Ni mzima eh?
Niko sawa.
Sawa. Kwanza wanaokusikiliza wanatamani kujua majina yako.
Mimi naitwa Jose.
Jose. Una umri gani?
Nina miaka 19.
Sawa. Familia vipi? Umezaa, umeolewa au umewahi kufikiria hilo jambo?
Bado sijazaa, sijaolewa na sidhani kama nitaolewa kwa kuhusiana na nilivyopitia maisha yangu hapo nyuma.
Pole sana. Sawa, twende moja kwa moja kwenye swala la mambo uliyopitia, maana mimi binafsi ni story ambayo imenigusa. Na ilikuwaje kwanza mpaka hayo mambo yakaanza kutokea hivyo, mpaka ukapitia mpaka hapo ulipofikia mpaka sasa hivi, kwa sababu naona hata hali yako kibinafsi mimi sijaridhika.
Kusema ukweli, historia yangu ni mbaya na inasikitisha. Hata mimi naona aibu. Aibu inanishika kupitia mambo ambayo niliyopitiaga.
Pole sana.
Sitaki hata kuyaongelea wala kuyakumbuka. Najisikia vibaya sana.
Pole sana. Tuambie, kwa sababu ukiambia watu ndo unakuwa unapata pia msaada kupitia watu hao.
Kusema ukweli, niliopitia mimi ni mengi sana. Nimepitia mambo mengi sana ambayo yanasikitisha na pia yanahuzunisha katika familia yangu. Mimi ni binti ambaye kipindi bado nakuwa, nilipitia mambo magumu kwa sababu nilikuwa naishi na bibi yangu mzaa baba.
Ndio. Bibi mzaa baba ya.
Mama yangu alitowekaga mapema sana kwa ikanibidi nikuwe na nikaanza kuishi kwa bibi huko Kongo Baraka.
Ndio.
Tukaanza kuishi huko. Sasa tate yangu alikuwa anafanya akienda, anaenda na mimi usiku. Yaani mimi nakuwa kama vile nimelala naota tu, tunaenda. Huko tunaenda tunaona vitu vya ajabu ajabu, watu wako buchi, wengine wako yani wanafanya mambo ya ajabu ajabu ambayo hata mimi mwenyewe sielewi. Kisha nakia shtuka asubuhi tumerudi. Kuna kipindi tuliendaga nikaangukaga.
Wewe ukaanguka.
Nikaanguka usiku wa manane. Nilivyoanguka asubuhi wakaja kuniokota. Nikajua hapo ilikuwa ni maeneo ya nyumbani kwetu, ndo tulikuwa tushaanza kurudi huko ambako tunaendaka.
Ah.
Wakaniokota. Walivyoniokotaka wakaniuliza, nikasema nikamwambia mnipeleke nyumbani kwetu, wakanipeleka nyumbani kwetu. Tukafika pale, ila hawakuelewa kwa sababu sikuongeaka chochote kile.
Ndio.
Niliwaambia tu nimesahau nyumbani, nikawapatia adresi ile akili ya kitoto. Hivyo ikawa hivyo, baada nikawa na ninavyokuwa nakuwa na jeuri fulani hivi, kiburi kiasi kwamba sitaki hata mtoto mwenzangu yani akinifikia. Yani na jinsi niko na kiburi fulani hivi. Nikakuwa na jeuri kubwa sana hata kwa wenzangu watoto hivyo, yani ile tunacheza unakuta mimi mchana tunacheza tu tucheze oro, mimi nakuwa niko na wanga. Vile venye tulikuwa fanya na tate hawataniona, mimi nakuwa niko na wanga. Yani nikakuwa mchawi kabisa.
Hey.
Ikafikia kipindi nilikuwa naingia nyumbani kwa mtu na kuiba pesa na hutajua kama ni mimi. Pakafika kipindi nikakuwa naiba hata mboga za watu nyumbani, unapiga chungu yako ya mboga mimi naiba.
Nakula yote buluma. Yaani mambo yakakuwa hivyo mpaka kukafika kipindi nikaanza kusoma shuleni, nikafika somo la nne la kitoto, nikapendaga umwa mtoto tulikuwa nasoma naye, mwanafunzi mwenzangu, nikamwambia tukue marafiki, akakataga kukuwa burafiki na mie.
Mwanafunzi mwenzako huyo.
Tukakuwa tunafanya hivi, akienda akilomba ruhusa masomo anaenda kuchoo, anaenda nikuta mie nishakuwa kumule mchoo, namwambia tupinge burafiki. Huyo dada ananiambia mbona wewe nilikuacha masomo, uko nafanya nini huko? Nikamwambia nilikuja mbele yako, niko nakia kwambia tupinge burafiki. Huyo dada huyo nilikuwaga nimependa masomo yetu, akakatalaka hata pinga na mie burafiki. Ikawa hivyo sasa, kukafika kipindi nikamwambia mie ndoko nakatalia, nishajibembeleza kwako sana, mie ndoko nakatalia, nitakuonesha. Na nilimuoneshaga kweli,
Kwa hiyo ulifanya nini?
nilimpatishaga nani busazi, nilikuwaga napenda nimpeleke mpori, yani akufe kwa mazingira ya kupotea, basi sijui kama iko wapi hivyo, akakufaka, yani mambo kama haya. Sasa nikamtokeaga, yani mchana hatukusomaka hiyo siku. Nadhani mamake alikuwa kanatumika, alikuwa kazini na babake alikuwa kazini. Mimi nikamchomokeaga mchana, yani kimiujiza vile, kiuchawi uchawi nikamchomokea. Basi huyo mwenzangu yeye akaanza kuchanganyikiwa hivyo, nimemchomokea namwambia njoo twende, nakuja kukuchukua twende. Yeye ndo alikuwa kama mkubwa mwao, alikuwa kanashindana na wadogo yake. Namwambia kuya twende, nakuja kukubeba na sitakuacha. Mule muvile akaanza kulalamika, hautaniweza, mimi namuona na yeye ananiona, lakini watu wengine hawanioni. Ni mimi na yeye ndo tunaonana, lakini mtu mwingine akija hataniona na hajui kama ni nani.
Hawakuoni wewe. Okay. Ni nani anayemuita?
Yani hivyo uko naishi na mtu naona kama vile iko najikimbia. Sasa unaona iko nasema tu kweli hautaniweza, lakini mimi naongea naye, wewe utasikia sauti yangu na hautaniona. Hautaniweza, namwambia na mie sitakuacha, nakia kukubeba. Basi ikafikaga batu wakakuja wakamfunga makamba pale. Yani alikuwa, yani nilimpatia ka nguvu fulani hivi kiasi kwamba hata wale watu wasimuweze, yani akimbie na akikimbia huko asirudi tena.
Aende. Yaani asirudi yeye.
Hivyo. Basi ikawa hivyo, watu wakakujaga wakaomba ile maombi. Sasa mimi nikajisikia kama vile naugua, nikamwachiliaga nikarudi. Ikafika siku nyingine kushule, mimi sikusomaka, lakini nikamchomokea tena mule masomo na sikusoma tena, namwambia nakia kukubeba twende, sitakuacha. Huyo mwenzangu tena vikafika vile vile, mwalimu mwenyewe akaanza omba tena. Ni ilikuwa ile maombi nilikuwa nasikia sasa vile napigwa shoti fulani hivi, najikuta nakimbia. Sasa kuna kipindi akajitambua, akamuuliza uko na matatizo gani na nani mwenye uko nawaambia mimi sitaki urafiki na wewe? Maana alikuwa anasema mimi sitaki urafiki na wewe, mimi sitakuya na hutaniweza, siko ndugu yako hivyo, anaongea maneno maneno ya hivyo. Kipindi sasa walimpelekaga kumaombi nadhani. Kule kumaombi sasa mimi nikampanda mkichwa nikaongea kama vile pepo. Yani kama vile pepo fulani nikaongea kabisa, yani ukasikia ni sauti lakini sio sauti ya ule mtoto.
Ndiyo.
Nikamwambia mie nakuja kumbeba na sitamuacha. Nataka nikuwe rafiki yake. Sasa yeye alikatala kuwa rafiki yangu, nataka sasa nimbebe twende tukue urafiki huko huko. Wakaomba mule maombi kunipiga makofi, nilikuwa nakatala sitaenda, lakini ile moto fulani nasikia kama vile naugua. Yaani kweli huyu Mungu yupo.
Mungu yupo.
Mungu yupo na anatumika. Maana walivyokuwa wanaomba vile, mimi nasikia kama vile naugua, napigwa shoti, najikuta nakimbia. Basi nikatoka pepo nikajitokea, nikakimbia ile hali nilikuwa napitia ya maombi ilikuwa inanisumbua sana, nikatoka.
Ile hali ya maombi.
Huyo mwenzangu
Yeye akabaki pale kwenye maombi.
akabaki pale, akawa kama vile anapata ufahamu, wakamfanyizia vyao vya kule kumombi, mimi sijui. Baadaye hapo sasa akasema mie niko naona Jose ndio iko nakuja, akawapa kwanza ile story yote mwanzo nilivyomwambiaga nataka nikuwe rafiki yako kipindi ningali nasoma naye.
Ndiyo.
Nataka nikuwe rafiki yake, nilivyokuwa namtokea chooni akiniacha masomo, mimi ananikuta cha kwa mchoo.
Mm.
Mambo kama hayo. Tukiwa tunacheza naye, yeye kama ule mwenzangu alikuwa kaka amekuwa na nguvu fulani niseme. Yaani tukiwa tunacheza kule kwa masomo kisi watoto wanacheza ka recreation oro, kange, mimi sitakuwa nacheza kama mimi.
Mm.
Yaani mimi nitakuwa nacheza,
Wewe unachezesha watu. Mm.
nachezesha watu. Na kama hivi unakuja na vyako vya kukera, ukaniima na kunyang'anya kwa nguvu, juu mimi nina kitu najivunia.
Mm.
Najua utanifanya kitu. Ikafika hicho kipindi huyo Jose, huyo nani, huyo rafiki yangu akasema ni Jose ndo ako nakia kunibeba eti tuende, na mie nishamkatalia mama ni Jose.
Ah. Mm.
Na mimi nishaona tu kama Jose ataniweza mwisho wa siku.
Mm.
Mama yake wakakujaga kwetu familia yake na ule mwanafunzi wetu ikakujaga kwetu kuja kusema kutomboka, na kama mumwachi mtoto wangu sijui mambo yakakuwa mengi, maneno ikasemewa sana.
Mm. Mm.
Ila mimi nilikuwa na wakatalia, nikasema kwa nanidanganishia ni vya bongo juu tu anipendaki, yani mimi nakataa hivi.
Mm. Yaani wewe ulikuwa unamwambia kwamba yeye hakupendi.
Yani familia inakuja kusema mimi niachie mtoto wao nisiendelee kuloga mtoto wao.
Ah. Mm. Mm.
Mie huku nasema iko nanisemea bongo.
Mm.
Nasema iko nanisemea bongo vile vyote venye iko nasema.
Mm. Samahani kwanza hapo nisikukatikize. Kipindi unayafanya hayo yote unataka kumchukua rafiki yako kumpeleka kule kwenye sijui kumpoteza bibi aliyekukuza na aliyekufundisha uchi, yeye alikuwa anakuambia nini?
Yaani si unajua yeye bibi ni vitu vyake.
Mm.
Yaani yeye bibi tu alikuwa ananisupport na ananiongezea nguvu zaidi.
Mm.
Ananipatia na mbinu, fanya hiki na hiki ili umuweze.
Okay.
Unaona kama vile mchana huko tu hapa kisha uone mtu mwingine alafu anakuja mu esprit satanique vile, unasikia kama ni kitu kingine fulani hivi.
Mm. Kuna hali inatokea ile. Mm.
Kuna hali inatokea na unakuwa unajikimbia, alafu naambia mwingine mwenye uko naye uone huyo mtu.
Mm. Mm.
Huyo mtu anakuambia mimi simuoni.
Yeah, nimesikia mara nyingi.
Mtu huyu hapa mimi simuoni.
Mm. Mm.
Sasa mnakuwa mnaonana nyewe wawili.
Mm.
Ehe.
Okay.
Yaani mambo kama haya. Yaani yeye tate yangu alikuwa ananipatia nguvu na ananiambia umfanyie hivi na ubeba hiki, pita hivi na hivi, mchana utamkuta, na ukimkuta pale ataogopa na ile ile kujikimbia utamuweza, na hizi hata kimbia na kikimbia naenda porini, basi utakuwa umeweza pale.
Mm. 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 Basi wewe utakuwa utanani. Aha.
Aha. Yaani yeye bibi alikuwa ananisupport.
Okay. Tukiachana na hilo, huyo Jose nani, huyo ndo Jose, huyo rafiki yako alikuwa anaitwa nani na alikuwa ni mtu wako wangapi wewe kumfuatilia kimaisha? Kwa sababu mimi nasikia ukiwa mchawi lazima uwe tayari ushaua.
Yaani mimi kusema kweli nilikuwa bado sijaoa, na huyo rafiki yangu alikuwa anaitwa Mwangaza.
Mm. Mm.
Ye Mwangaza alikuwaga, tuseme alikuwa ni Mwangaza kweli.
Mm.
Yaani yeye ndo mtu wa kwanza mimi nilionaga nikaona huyu ni mtu mwenye kuwa na kitu fulani, mimi mwenyewe sikukuwa naelewa ni kitu gani.
Mm.
Mimi nilijisikiaka ghafla nimempenda, maana ilikuwa ni mwaka wa kwanza yeye anaanza kuja kusomea pale masomo kwetu.
Mm. Pale shuleni kwenu. Mm.
Yaani nilivyomuonaga tu nikaona kitu fulani, nikampenda.
Mm.
Na hapo nikaanza kumfuatilia na kumwambia tukue marafiki.
Mm. Marafiki ya.
Sasa alivyokuwa ananikataliaga nikaona sasa nimchukue kwa nguvu sasa, nimpoteze, mambo kama hayo.
Aha. Mm. Okay. Sawa. Tukiachana na swala la mwangaza wala au kuua, kuna jambo ambalo pia tunasikia mtaani wakiongelea mara nyingi kwamba wachawi sijui wanakula nyama za watu, vitu kama vile kwenye mavikao. Wewe hivyo vitu ulivishuhudia?
Mara ya kwanza tulivyoanza nilishuhudia na nikawa naogopa sana.
Mm. Mm.
Kipindi bado bibi ananibeba.
Mm.
Yaani nilikuwa unalala unaota kama vile tate anakuja tena kwambia njoo twende, unasimama unajikuta mnaenda, unajikuta mnaenda.
Mm. Ah, unasimama. Mm.
Kumbe huku kama unalala na mtu anaona tu pale ni mwili, lakini we mtu ushaondoka.
Okay. Ushaondoka. Mm.
Yaani najikuta tu nimeenda. Sasa sijui kwa nini tate yangu alikuwa anapenda kunifanyia hivyo.
Mm.
Kweli wanakula, wanakulaga.
Mm. Okay.
Maana mimi mara ya kwanza niliogopa sana.
Mm. Na ukizungumzia haya matukio ya mtu kwamba amelala lakini anaamka amechoka, kuna watu wanadai kwamba wachawi wanakuwa wanachukua wanaenda kuwafanya viti vyao.
wanawabebesha na mizigo, wanafanyisha kazi mashamba. Wewe hivyo hukushuhudia hata siku moja?
Hivyo vitu vipo na ni kweli.
Mm.
Kuna wakati unaweza kuwa unalala unaota, niko na kwa mfano niko na Kibukila amekuja kunibeba Kivu, tunafanya naye kazi shambani.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo kitu na ulikuwa unafanya kweli.
Mm.
Unakuwa unafanya kazi kweli. Mara unajikuta umelala, unaota unapigana na mtu.
Mm. Mm.
Maana kweli walikuja.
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 Mm.
Walikuja. Yaani hawana lengo tuseme wakuumize, ila tu wanakuchezea tu.
Mm.
Maana kuna wakati wana tumchezee mtu fulani, wanaenda wanakuchezea usiku kucha, unaota uko unafanyiwa vitu vya ajabu ajabu, na kweli ile kitu inakuwa iko kweli
Mm. Mm. Sawa. Kumbe hayo mambo yote huwa ni kweli bwana. Sasa hivi na mimi nataka niwe na muabudu Mungu, niwe naomba. Kwa wachawi swala la maombi mnaogopa sana.
sana.
Na ni mtu gani nyie ambao hamwezi kumzuru kwa muda ule?
Watu ambao tuwezi kuzuru kabisa, zaidi sana mapasteri hawa wachungaji.
Mm. Mapasta.
Kuna wachungaji wanaoamini Mungu na wanatumika na Mungu na Mungu yupo ndani yao.
Mm. Mm.
Na yule mtu ambaye kabla ya kulala lazima aombe.
Mm. Mm.
Hao watu bana, tusidharau maombi.
Mm.
Hao watu kweli wanakingwa.
Mm.
Ule mtu mbele ya kulala naomba Mungu nilinde usiku wa leo 1 2 3.
Mm.
Wale watu kweli hatuwawezagi. Yaani kuna wakati tulikuwa tunaenda kuanga, unafika hapo ambapo umefika, unakuta muda mwingine ni moto ndio unawaka pale.
Mm. Moto.
Yaani ni parcele ya mtu lakini ni moto. Sasa unajiuliza pasi palikuwa nyumba jioni jioni hapa.
Mm.
Sasa inakuwa aje moto? Mungu yupo.
Mm-hmm.
Amemlinda huo usiku. Ndio maana watu wasinaweza nikashauria watu wasidharau maombi kabla ya kulala, ni kitu muhimu sana.
Okay. Mm. Mm. Sasa tukiachana na hilo, kuna wale watu wenye makusudi, wachawi wenye makusudi, unakuta yeye anatoka anaenda kuanga kwenye vyumba vya maombi. Hayo matukio huwa yanatokea, huwa mnapatana kule kwenye vikundi vyenu kule, mnapatana kwamba tutaenda kuchezea kwenye chumba cha maombi cha fulani. Hiyo vitu huwa vinatokea.
Samahani kwamba
Yani swala la kuchezea kwenye vyumba vya maombi, kuna wale watu wana vyumba vile wanaomba. Sasa kule kwenye vikundi kule uchawini kule huwa mnapatana kwamba mje mkachezee kwenye chumba cha maombi cha mama fulani.
yani kwenda kuchezea chumba cha maombi, labda kwanza mwenye kile chumba na mwenyewe au mwanachama.
Mm. Yaani awe mwanachama ndio nyie mnaruhusika sasa kuingia.
Ndo na sisi tunapata ile nguvu ya kuingia pale kwenye maombi, kwa sababu kuna watu wa maombi ni wachawi.
Mm. Okay.
Unamwona yule ni mama wa maombi lakini ni mchawi.
Ni mchawi.
Anavyokuwa naomba aombi, anawanga.
Mm.
Wale ndo tunawezaka kushiriki nao.
Oh. Na mkiingia mle kabisa mnakuwa mnaharibu mazingira.
Tunaharibu mazingira. We unafikiria uko naombewa, kumbe uko nalogwa zaidi.
Mm. Ni hatari. Jamani, tumfuate tu Mungu kweli. Da Jose, mi nafikiri tuulize hili swala moja kuhusiana na jambo la kifo, kwa sababu unasikia mtu akifa kiuchawi ni kwamba anakuwa ni mtu ambaye hajafa, ni mtu ambaye anaishi, lakini anakuwa amehamishwa kutoka sehemu alipo kwenda sehemu nyingine. Hili swala, yale maswala yamekaakaaje? Huo ni ukweli anahamishwa au huwa anakufa? Kwamba wachawi nyie kazi yenu ni kula tu nyama?
Huo ni ukweli, na sio kila nyama ambayo unaweza kula.
Okay.
Na mtu akifa kweli kiuchawi akwagia na kufa, anakwaga naona kila kitu, lakini yani nakwaga ni kumtosha kwenye huu mwili wa binadamu tu.
Mm.
Yani kama vile kuna wakati nilishuhudia bibi yangu aliweza kuua.
Mm.
Aliuaga ni mtoto wa babangu mdogo.
Mm.
Alikuwa na miaka sijui 10. Huyo alikataaga kuwa anashirikiana na bibi.
Mm.
Sasa alimuaga aje? Yaani hakuumwa hata sana.
Mm.
Aliumwa kichwa leo, kesho akalala tu kitandani, kwenda kuamsha tayari.
Akawa. Mm. Mm.
Huo mchana ilikuwaje?
Mm.
Alivulalaga mimi na bibi tulikuja pale kwao, lakini hawakutuona wala nini.
Mm.
Tukaja kuchukua ile roho, tukaenda naye.
Mm.
Walivyokuja kuamsha, sisi tumeshamuhamisha tayari.
Bibi akamweka nyuma ya mlango.
Nyuma mlango ambako mnaishi sasa nyinyi.
Ambako tunaishi sisi, akamweka nyuma ya mlango. Alivyomweka hapo nyuma ya mlango kule, wakalia msiba.
Mm.
Lakini ule mtu alikuwa hafi, sema tu hii akili ndo alikuwa hana.
Alikuwa hana akili. Mm.
Akahamishwa pale, tukaweka kitu kingine mbaya zaidi, wakaweka kitu ili wamzike haraka haraka, wawahi kutupa ule mwili, na ukukua tuseme mwili, sisi ndo tulikuwa na kila kitu.
Mm.
Yaani tulikuwa tumemhamisha na asijui ni baba, asijui kitu chochote, yaani yupo yupo tu tunamuendesha ndo sisi.
Mm. Mm.
Na mimi kazi yangu ilikuwa ni kumkorogea uji wa mihindi ambao hauna chumvi na mkunywisha.
Mm.
Ndio chakula ambacho alikuwa anakula, na hizi ndizi zenye hazina hemo chumvi.
Ndizi.
Yaani tunampatia vitu vyenye havina chumvi, maana chumvi akila tu chumvi basi atajitambua.
Mm. Aha. Mm.
Ndio hivyo bwana mtangazaji bwana. Mambo ni mengi. Alafu sasa kuna kufa mara tatu.
Mm. Kufa, kufa. Ah, yeah.
Hao watu ambao wanauliwa na wachawi wanakufa aina tatu tofauti.
Aha. Aina tatu tofauti. Mm.
Kuna ule ambaye anakufa yani tu kama hivi tunaishi na wewe na kuchukia, sikupendagi tu tabia zako, naona kama vile unajivuna, si unajua ile wivu fulani.
Mm. Wivu ndio.
Yani nakuua tu niende nikutesi, nikutoshe tu kwenye huu ulimwengu tu uende uteseke huko.
Mm. Huko huko kwenye vyama huko.
Ndio pale unasikiaga mtu yuko unapigwa, jioneshe sasa tena. Unakuta uko unapigwa, si ulikuwa kana jivunaka wewe apikwe fimbo.
Ah. Ah.
Ulikuwa kana jivunaka wewe, jivune tena tuone. Sha, unakuta huyo anateswa vibaya sana.
Mm. Mm.
Kuna yule mtu ambaye anakufa ili aliwe nyama.
Mm.
Ina maana anakufa huku ulimwenguni, akishaenda kule kwenye chama tena tunaandaa siku maalum.
Ah.
Yaani hiyo inakuwa ni siku maalum, mtakesha usiku kucha mnakula nyama.
Mnakula nyama.
Nye mnaamka asubuhi mmeshiba.
Ah.
Unakuta mnaua huku kwenye ulimwengu, alafu akienda kule kwenye chama tena tunaandaa siku maalum tena anauliwa.
Mm.
Yaani huyo ni amepotea mazima.
Ni amepotea kabisa, ana story, anakufa huku na tena kule mnamuua.
Hamtamuonaga tena.
Mm.
Alafu kuna na wale wengine sasa anaumwa tu leo, kesho amekufa.
Mm. Anakufa. Mm.
Na huyo naye tunaenda muweka kulima mashamba, kutubebea mizigo, yaani anatufanyia kazi.
Mm. Wafanyakazi wenu.
Na sio mmoja ndo anatoaga, unakutaga huyo anatoa, huyo anatoa, au anawezi kuja mimi nataka tumuue ndugu yangu fulani lakini ananishinda.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mnaungana, mnachanga nguvu nyie wote, mnaua. Yaani nakuwaga ni hivyo.
Mm. Ah. Hiyo ni serikali nyingine hiyo ya uchawi.
Hiyo ni serikali. Sasa wewe utakuwa unawaua tu, umoja uwe alafu na mwingine asiue, hiyo kitu hamna.
Sasa kwa mfano ikitokea mimi sina mtu wa kuua au sitaki kuua ndugu yangu, hiyo inakuwaje? Wananiua mimi?
Unajiua wewe mwenyewe, unajitoa wewe mwenyewe.
Sasa si wataua mchawi mwenzao?
Unakufa. Yaani wale ni watu ambao hawana huruma.
Mm.
Huruma hamuna na hakuna eti huyu ni mwenzetu tumuache, hapana. Ukikataa kutoa unajitoa wewe. Kwa sababu kuna kipindi kuna umoja mama tulikuwaga naye.
Mm.
Sasa wenzake wote walikuwa wanatoa toa. Ina maana mimi nilikuwa bado ni mwanafunzi. Mimi nilikuwa mimi nilikuwa bado najifunza na naona kitu gani kinapitika huko, lakini nilikuwa sijafikia kufanya hivyo vitu.
Mm. Wewe ulikuwa Mm. Mm.
Bado nilikuwa ningali mdogo na nilikuwa najifunza.
Mm.
Alafu huyo shangazi yeye wakamwambia sasa ushakula wenzako wa mingi na wewe utoe.
Na yeye atoe sasa.
Ehe, na hao watu wenyewe wanakuwa wanaangalia ni kile kitu muhimu, kile ambacho napenda ndio wanakuambia utoe.
Mm.
Sasa wakamwambia atoe kaka yake wa kwanza mwao. Yaani huyo kaka yake alimsaidiaka sana kwa sababu yeye huyo shangazi aliwahi uwa mtoto wa huyo kaka yake akamfugaka.
Mm. Mm. Ah.
Sasa baada yeye aliwaga tu mtoto wa kaka yake umoja na akuaga tena. Sasa akamwambia ushakuwa miaka mingi au utoe tena.
Mm. Autoe. Mm.
Na wakamwambia atoe sasa babake yule mdada ambaye aliuaka.
Mm.
Yeye huyo mama akakataa akasema, ni wewe kaka yangu? Hapana.
Mm.
Siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Mm.
Baada ya hapo sasa tukamwambia tutakuwa basi wewe kama unakataa kuua kaka yako.
Mm.
Mara ya kwanza walimpeleka swaswa ile kumpoteza.
Ah.
Yaani alilalaka, si walimnyang'anyaka zile nguvu zote, akawa hana nguvu.
Kabla, yani mchawi kabla ya kuuliwa, kabla ya kuua mchawi mwenzake anamnyang'anya nguvu.
Walimnyang'anyaka zile nguvu zote, akawa yani hana kitu, yani hana uwezo wote, anakuwa mtu wa kawaida tu. Kisha baada ya kumnyang'anya zile nguvu wakampoteza, yani alitokaka hivi usiku, tulichaga mbeba, tukamtoa sehemu yenyeko kama vile Baraka, tukampeleka kumashamba ya kule Makatanga, kule Mamalinde kule ndo kwenye alijikutaka iko. Sasa kule aliyemrudishaka sasa ni ule ule ambaye aliuaka.
Yule ambaye yule msengezana wake ambaye alimuua mtoto kaka yake.
Ndio shangazi naona kuja huku hapana, rudi. Akamwambia hapana, sitarudia rudia. Ule shangazi yake, ule mtoto wa kaka yake akamrudisha, akamuleta akatana muonesha mpaka njia hii ya kwenda. Ndio alikiaga fika, yani kutoka sasa Katanga fika Baraka kwa mguu.
Jamani.
Yani alikiaga fika, alikujaga kwanza iko uchi yani kale kanguo kandani kale kakulalia ndo kenye alikuwa alienda nako. Yani alikiaga ingia mwingine kuna kia chungulia chungulia aibu. Baada ya hapo akaitaka ule kaka yake sasa, akaombaga msamaha, akamwambia mimi nataka kufa, kuna jinsi. Ndo aliachaga vitu vyote wazi kumwambia kaka yake gisi aliwaka mtoto wake. Akasema vyote venye na yeye walikuwa washamwambia wewe na yeye kaka yake, lakini aliona hawezi muua vile vyote. Sasa ilikuwa ni huruma sana.
Huruma jamani.
Baada ya hapo na hiyo hiyo siku hivyo alilalaka na kuamkaka tena. Yani huyo mtu, yani walivyompeleka kule, walikuwa wanamtesa.
Mtesi.
Yani kumtesa hadi naona woga, nasikia na huruma, yani wanampiga, wanamfanyisha makazi magumu, wanamchezea vitu vya ajabu ajabu. Yani ni vitu vya kusikitisha sana, bwana mchungaji, bwana mtangazaji.
Poleni sana. Hatari. Mmechungia nini sasa?
Awesho hii conclusion watangazaji.
Ili kupata habari moto moto na mpya kila siku, basi ungana nasi kupitia Junior TV Online. Kubwa kwa wote.